Mwenyezi Mungu kawajalia watoto. Moja katika matatizo ambayo yanapatikana ambao watu hawazingatii, na haya mimi naweza kusema sisi wenyewe hapa sasa hivi tumekuwa na changamoto hiyo katika watoto zetu tangu wanaanza kukua dogo. Hizi simu sisi wazee wengine hatujui kuzitumia, tuseme ukweli, lakini tunatakiwa angalau japo kidogo tujue maana hii internet, hizi simu na matumizi yake na vitu vipya vinavyokuja. Kwa nini? Kwa sababu tunaanza kuwapa watoto wadogo kuangalia YouTube, mnawatilia vinyimbo kwa sababu wanyamaze asilie. Mama unafanya kazi pale, unapika, umemwachia mtoto, umemfungulia YouTube, akichoka nayo kabinya, unakwenda katika mambo mengine, unakwenda kwenye mambo wao. Wakiona mambo yoyote yale ambayo yalikuwa si mandhari nzuri nzuri, ataangalia tu, hajui nini, ata kliki tu, mtoto anakwenda kupotea taratibu. Mmoja katika yaliyotokea, mtoto alikuwa akiwachiwa simu, YouTube. Mzee kwa sababu hajui, kwa sababu mimi mwanangu nilikuwa simwachii simu yangu hata siku moja. Tena nilimwambia uikome hiyo, kwa sababu najua baadaye wanafundishwa skuli, wanakuwa wanajua maalumati kuliko wewe, wanakublokia mpaka simu yako hiyo, wanabloki, wanaenda wanadelete walioangalia. Sasa kitu gani kimefanywa? Ikifika ile age ambayo unatakiwa mpe simu kwa sababu ya kutumia mambo ya skuli, unailoki hii simu kwa simu yako wewe. Yeye ana simu yake, unaweka program ambayo unaweka kule, unailoki na una set time ya kwamba hapo hawezi kuifungua. Kwa hivyo sasa, kwa hivi na mimi ninashauri kwamba misikiti yote ianze kuleta wataalamu wa IT wa Kiislamu, hata sio kwa Muislamu, waje wafundishe namna gani ya kufanya parental controlling, na namna ya mzazi kuzitahakami hizi simu za watoto ambao mpaka bado hawajafika age 18 kote. Na kama watoto ambao mnawapa simu au iPad, mzikontroli na muweke YouTube ya kids ambayo haina mambo machafu. Jambo ambalo nawakataza wazee kuanzia sasa hivi. Na kama leo unamkuta kwamba mwanao umemwachia simu, kamnyang'anye, mwite mtu akuunganishie, akufanyie parenting controlling katika simu yake. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu imekuja ile app ya Thread, inaitwa Thread. Huyu Elon Musk huyu kaanzisha ile mtandao ule wa ilikuwa inaitwa Twitter, umeitwa X. Yake huna jina jingine mpaka ukachague X. Yaani wanajaribu kuleta pesa katika yale mambo machafu. Mtu ile zamani mtu kitamka ukisikia X, we huna adabu, unatumika mambo machafu, si ndio? Ile herufi X ile ilikuwa sio rahisi kuitamka hivi hivi. Sasa hivi imekuwa nini? Ishakufa masikioni. Hivi ndio vita vya fikra na mawazo vinavyoletwa vya kupiga vita maadili yetu. Wanachagua mpaka mitandao na app za kuweka herufi ambazo hata ukisikia tena wazee, mtoto kasema X itakuwa ile ya Elon Musk, kumbe wao wana maana zao.
Ile mtandao ile wa app sasa hivi wanaweka utupu free kabisa, na hiyo thread inaitwa THREAD, mpya hii imeanza sijui mwaka jana mwaka juzi. Shekhe, wallahi usije ukaifungua hii, inaambatana na Facebook. Ukifungua thread uchapu mtufu wanavyojiuza wanawake wote hawajikavi, bali mpaka zile picha na video za ngono. Sasa leo uangalia mwanao ana simu, anaangalia nini? Umemkontroli, umeangalia, unapekua, umekaa naye, umeangalia nini anafanya. Kwanza kama umemkuta mtoto wako yoyote wa kike au wa kiume, kamtoe kwenye hizo app zote. Hakikisha unamtoa app ya Facebook, mtoe Instagram, mtoe nini nyingine, Telegram inahusiana Mungu na manyuzi na nini, lakini pia nao wahuni na hiyo thread. Allahu akbar, asanta tikotiko, mimi naita TikTok, Mchina huyo TikTok. Halafu hizi pia zina ujasusi ndani yake, wanajua kila kitu chako, wanamset mind yule mtoto. Kwa hivyo akifungua sehemu moja kitu kimoja kimetoka uchafu, atakuwa anamletea machafu mazuri mazuri tu. Wallahi kama hamtofanya hivyo mtaharibu generation, mtaharibu generation. Kwa hivyo jambo la mwanzo, ili tuwalee watoto wetu vizuri, lazima tumwelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie. Tuchunge simu tuliowapa watoto zetu. Mimi zaidi nataka shekhe, sasa hivi hata huwezi kusema upande wa wanaume bora, maana yake ukienda ukimwachia mtoto wa kiume anatoka shoga, na wakisha kumgonga mtoto hatabu sana kumrejesha katika maumbile ya kawaida. Maana mwanamke umbile lake hata akiwa yeye anafanywa, tumelewana, lakini bado anabaki kwamba ni mwanamke, hata anaweza kakuwa mume akazaa, lakini ile produce tunaitaka kutoka kwa mwanamume iko wapi? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka adhabu kali sana, kwa sababu atatuna rijala shahwatan min duni nisa. Nyie vipi nyinyi watu wa kaumu Luti, mwaendea wanaume wenzenu kimatamanio, mnaacha wanawake wake zenu? Kisa kikubwa sana hichi, lazima siku moja kije kuzungumzwa na athari zake. Yaani hiyo siku hiyo tuingie katika kaumu Luti tu, watu wakijue kile na ile na adhabu zake na adhabu zilizokuja baada yake ya Pompeo. Mmemsikia mji wa Pompeo wenyewe ulioangamizwa kule Italy? Na mnende mkafanyeni research leo. Pompeo, huu mji umeangamizwa kwa volkano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu mji wa kaumu, yani kuliko kaumu hiyo ya Nabii Luti, ulikuwa uchafu kuliko wa kaumu Luti. Yani leo yanafanyika haya mambo machafu kuliko wakati wa kaumu Luti. Wanaume wakati ule wanafanya haya mambo machafu, hawajabadilisha mili. Leo wanapiga mashindano kujifananiza na wanawake. Hii mkisikia LGBTQ nini maana yake? Nani anaweza kusema? L inarifa kwa maana lesbian, yani mwanamke anamwendea mwanamke mwenzake, hiyo ndo L kwa kizungu lesbian. Kwa hivyo hiyo ndio mkutano wao. G maanake ni gay, Tumeelewana? Alafu B wanaita bisexual. Kwa Swahili huku wanaita mchicha mwiba. Lazima usijue hizi istilahi. Mchicha mwiba maana yake anafanya anafanywa. Huyu ndo anaitwa bisexual. Alafu T, transgender. Nini transgender? Transgender ni maana yake amebadilisha maumbile yake, ameyafananiza kamili kama mwana shehe. Ndio maana nyinyi tulikuwa wafanya biashara hapa, mkenda Thailand. Ngoja nikupeni mkasa mmoja ulimtokea mmoja. Sitaki kusema mtu kama wa visiwani au bara, niacheni hivi hivi, lakini hilo swala limetokea kwa sababu kuna jamaa yangu mmoja walienda nao, walimkuta ilo soli lilowakutia hapo hapo mbele yao, ndio walikuja kutuhadisia. Huyu jamaa na ushamba wake wa mara ya kwanza. Ndo haya matatizo tunapotoka hata tukwenda kufanya miji mingine kwenye, tujichunge na maadili yetu. Pakawa na disco pale Thailand. Sasa wamesimama hivi kazubaazubaa, wanakuja wanawake, kumbe si hata wanawake. Wewe utaona kama ni wanawake tu wanakuwa kujiuza, kumbe si wanawake, ni madume. Yule kazubaa amekaa mpaka wamemvua sehemu yake ya siri. Yule jamaa kazubaa kaona raha yeye, mpaka wakamkidhia haja yake, akaambiwa toa 300. Aliruka Mtume Muhammad. Jamaa akamwambia sasa namtaja mtume wa kazi gani hapo, kishafanya uhuni. Akawa nakataa sasa kulipa hizo pesa, wakaja mabouncer wakamtoa pale pale $300 kwa uchafu tu, $300. Hakufanya kitendo, basi ile wamesema wamemramba $300 Sheikh. Sasa wewe unakwenda nchi za watu, unaenda na wenzako wenyeji, huwa ulizi, unaenda kufanya kwenye nini? Kwenye madisco. Wewe umeenda kwenye madisco au umeenda biashara? Tafute katika misikiti ipo kule Thailand, kakae kule utapata masuhbatu saliha. Imam Shafi rahimahullah alisema katika kusafiri kuna faida ngapi? 5. Tafriju hammin, kwanza kutoa mawazo na msongo wa matatizo na stress. Wa maarifatul autani, kujua miji. Wa suhbatil akhyari, na kupata marafiki. Sasa wewe unakwenda kwenye kasino, unakwenda kwenye kule, umepata rafiki yule ndo kakutia ushamba na umepata uchafu na dhambi. Ile sio suhbatul akhyari. Suhbatul akhyari ungeenda katika sehemu ya misikiti ipo. Mbona watu wakienda China kule Guangzhou kule kuna sehemu nyingi sana tu wanakwenda, hata ile kaburi la sahaba siliko kule Saad ibn Waqqas. Ukienda Beijing wapi, zipo sehemu za Kiislamu, ukikaa watu wanakupokea Waislamu wa kule wa Kichina wapi. Ukienda Berlin kama mfano Ujerumani, Ujerumani wako wengi wenye asili za Kituruki na wengi wako Berlin pale. Restaurant za Kiislamu ziko tele, misikiti iko tele tu. Wewe ukisha kuingia msikitini tu, mtu akikuja mpya mashallah, unakuwa welcome. Unapata kujenga urafiki na watu, mnabadilishana pia namba. Unamwambia mimi kuja kibiashara hivi na pengine akakujulisha sehemu nzuri zaidi. Lakini unaenda sehemu ya uchafu manake ni. Na hayo ndio yalikuwa akitokea hapa hapa hapa. Kama nyinyi watu wazima mnakumbuka kuna maswala, mimi na wadogo nikuja mara ya kwanza hapa Tanzania, mimi bara ndo naingia 1994 ndo mara ya kwanza, kabla sijaenda Kuwait. 1986 tumekuja kumzika bibi yetu hapa Kisutu. Wale ndugu zetu wanaoishi hapa, mmoja ananiambia twende tukapiga roving, tukapita sehemu tukaitwa tukala mbio. Kuna sehemu ilikuwa inaitwa Magot.
Karibu na Billicanas.
Ehe.
Sasa tuko tunapita njiani hivi ndio kutafuta vyakula, ule kaambia nani, njoni vitatu vyetu vitatu. Ala, nikamwambia tuje kufanya nini sisi? Tabia tuko wadogo, tunaitwa wadogo wadogo, lakini tunaitwa twende tukafanya uchafu. Tena unapewa na bei ya kifua ya nini ya kila kitu hapa hapa Magot. Na haya ndio yalofanyika kule. Sasa watoto zetu siku hizi hawaendi kule, wanayo kwenye simu zao, na sisi wazee hatuyakagui. Leo mfano kama leo Ijumaa, kuna watu ambao wana watoto wakubwa humo. Wako wapi watoto wenu? Atakwambia katoka na ndugu zangu, nimekwenda kule na wapi na wapi. Umewakagua au marafiki zako? Umewakagua kweli? Aha, sasa nakupeni mfano ili mpate mwende mkakague watoto zenu. Mmoja katika vijana wa wetu wa Tanzania nchini Canada, sitotaja mji, ni kwa sababu ya kutolea watoto, kwa sababu kwanza wao wenyewe hawakuwa katika maadili, ni watu wa kurukaruka. Nafahamu maana kurukaruka. Baba yani mume na mke, kazi yao katika kustarehe starehe tu na kupiga sharbati. Wewe unatarajia mtoto atakuwa vipi? At the end kawa mkubwa, kumbe mtoto kule kashafanya ufurafiki, ana boyfriend, mtoto wa kiume huyo. Sasa siku hiyo kaamua aende sasa ile kuclear nafsi yake kwa wazee, kaenda kakaribishwa, kamleta na nini mzungu pori, kamweka pale, anaambia mom and dad, this is my boyfriend. Mama kaenda chini down. Tunamlaumu nani hapo? Tunajilaumu sisi wenyewe, kwa sababu hatuchunguzi watoto zetu wanafuatana na nani, na watoto zetu wa kike wanafuatana na nani. Ile mimi nilifuatilia sana zile katika chati, mpaka nikamuuliza mmoja katika wataalamu wa chati, nikamwambia ile BFF angalieni sana bwana watoto zenu wa kike. Ukija ukaiona katika chati anamwandikia shoga yake BFF, mnajua maana yake? Kuna nani anajua hapa? Nyote hamjui, hata mzee mmoja. Shekhe, sio dhambi na sio aibu kuingia katika mitandao kujua nini kinafanyika ili kuzuia watoto. So mpaka shekhe aje hapa akwambieni. BFF maana yake best friend forever lesbian. Maana yake wanafanya vitendo vya lesbian hao. Nasema tena wasikie na wazee waliokuwa hawafahamu. Ukimwona mtoto wako wa kike anaandikiwa best BFF na kilove icon, ki icon vile vidubwana vile, mmeona vya kuchekesha vingine vya mapenzi vile vya kopa, kapigwa BFF alafu naye anajibu, huna mtoto wa kike. Huyo mtoto wa kike tayari ni mke kwa mwenzake. Nachunguza huyu mtoto yuko wapi? Kama yuko shule ndo hatari huko, kama yuko boarding school ndo hatari. What the hell kilichotokea Tanzania hapa hapa, watoto wakajirikodi uchi wa kike, ikaenea Tanzania na ulimwengu mzima, uchi, wanajirikodi, wanajishikana vifua vyao, wamevaa viatu vyake chupi tu, sipo zishaenea kila kona. Lakini sikusikia bado mpaka serikali imechukua nini, hatua gani? Baraza la Waislamu limechukua hatua gani? Sasa watu wanaogopa Na kweli mimi nazingatia, huna haja ya kumpeleka mtoto wako boarding school. Fanya jitihada, atasoma hapo hapo nyumbani. Ikiwa maboarding school hayana tena amani, watoto wanafanya uchafu. Sio hivyo tu, mmoja akajirekodi akasema anakula wapo wenzake, anaambia hapa kila mmoja wana masponsa skuli hizo, boarding school hizo. Mimi nazungumzia hiyo ya Kiislamu, bado hizo nyingine tu za mchanganyiko. Anasema kila mmoja ana sponsor. Wengine washatoa ujauzito wakatoa, wanaua maisha yao ya uzazi. Ukisha mtoto akishatoa mimba alafu anaenda kufanya abortion, shehe hata akifanya mara moja, baadaye uzazi unakuwa tabu kwake yeye. Hata akija akaolewa, kila akipewa ujauzito utakuta anatoka tu, kwa sababu amejiharibia mwenyewe maisha yake. Wazee maskini wanajitahidi, wanakwenda wana jasho lao ili akusomeshe we mtoto. Lakini mimi kitu kimoja lazima ni walaumu wazee wa Kiislamu. Wewe kabla hujamchukua yule mtoto ukampeleka kule boarding school, je, ulikaa kitako, ulikuwa unamfunza madrasa? Je, ulimshibisha masomo ya dini? Wazee wengine hakuna hata siku moja aliyempeleka mtoto wake madrasa akasomeshwa, lakini kaona ni muhimu zaidi masomo ya kidunia. Kwa hivyo Waislamu, na kama nakamilisha hapa ili pate tupate adhana na kuswali, lakini Mwenyezi Mungu atuhidi na tufikishe salama. Haya masala ya majukumu bado tunahitaji kuzindua nafsi zetu, na inshallah tutakamilishia wiki ijao. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie katika siha njema. Allahumma faqihna fi din wa allimna at-ta'wil wa tafasir warzuqna ittiba'ata sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ihfazna wahfaz abna'ana wa banatina. Allahumma ihfazna min kulli makruhin. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin wa min ibadika al-mutatahhirin. Ewe Mola, tunakuomba kwa nguvu zako zote tuondoshee shari ambayo tunataka kuletewa hapa Tanzania ya ushoga na usagaji. Hao bunge la kishetani lililokusanyika kule Ulaya, Mwenyezi Mungu shari zao ziangamizie huko huko, zisivuke mipaka ya nchi mpaka huku kwetu. Ewe Mwenyezi Mungu, wahifadhi watoto wetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa hisani yako na karami yako, wahifadhi watoto kwa kila machafu. Kila watakapoliona chafu, basi Mwenyezi Mungu walifanye walikirihishe kwenye nafsi zao, walifanye walichukie kabisa, na wawachukie wale wanaoletea maovu, na wawachukie wale wanaopendezeshea maovu. Ya Allah, ya Allah, kadhalika wahifadhi wake zetu, wajilie wake zetu wawe na majukumu ya kulea.